Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Asalamu alaikum ndugu wanahabari na ndugu wananchi mnaotuangalia hivi sasa. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo, siku muhimu sana kwa umoja wetu wa vyama ambao hauko rasmi. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza uchaguzi kwa salama na amani. Rais wa Zanzibar tayari ameshaapishwa. Sasa hivi ni jukumu la Zanzibari kukaa pamoja, kushirikiana na kuhakikisha yale maendeleo ya haraka yanapatikana. Na kwa niaba nikiwa kama katibu, naomba nitoe pongezi za dhati katika nafsi zetu kutoka chama cha UPDP, DP, UMD, CCK, TLP, NLD, SAU, NRA na mimi Demokrasia Makini. Tunashukuru kwa sababu mmetusaidia kwanza kuhabarisha umma yale malengo yetu mahsusi ya kuhakikisha Zanzibar hii inakuwa amani katika kipindi chote. Lakini naomba tuambie tu kwamba umoja wetu ambao hauko rasmi utaendelea kudumu. Utaendelea kudumu muda wote, wa kuishauri serikali pale inapobidi, wa kuzungumza na wananchi pale inapobidi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuambia wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba na Watanzania, sisi vyama vyetu 9 tumekubaliana na matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar, na vile vile tunamuunga mkono kwa 100% Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na tuko tayari kushirikiana naye usiku na mchana kuhakikisha maendeleo ya Zanzibar yanapatikana. Ile kauli mbiu yake anayosema yajayo yanafurahisha, imani yetu hata na sisi tutakuwemo katika dau lile la kuhakikisha kwamba tufurahike sote Wazanzibari. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, vipo baadhi ya vyama vya siasa wao tayari wameshatoa kauli za kusema kwamba hawayatambui matokeo yale, na kuna baadhi yao wengine wamekwenda mbali zaidi, tayari wameshatangazia wananchi kuzungumza kwa vyombo vya habari kwamba watu wanatakiwa wafunge tarehe 8, sio tarehe ngapi, sio Alhamis wanatakiwa wafunge. Lakini sisi umoja wetu sisi tumekubali matokeo, na bahati nzuri hata jana tulikuwa amani, tumemsikiliza vizuri Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8, tumefarajika. Huo ndio ukweli, na tumefarajika baada ya kauli aliyozungumza tena pale jana katika hotuba yake ya kusema kwamba kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar yuko tayari kushirikiana na vyama vya siasa ili kuijenga Zanzibar. Kwa hivyo kupitia presi hii naomba niwaambie wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, sisi umoja wetu tutashirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunadumisha amani na utulivu wa nchi yetu, lakini vile vile kumuunga mkono pale inapobidi katika kuleta ustawi wa wananchi wetu wa Zanzibar.
Ndugu zangu, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa wagombea, lakini sasa mgombea aliyohitajika na Wazanzibari ambaye ni rais wetu rasmi amepatikana, na machache ya kuzungumza na wananchi. Ndugu zangu wa Unguja na ndugu zangu walioko Pemba, rais amepatikana. Rais huyu ni rais wa Wazanzibari wote. Rais huyu sio rais wa CCM. Rais huyu ni rais wa Wazanzibari. Lakini ndugu zangu CCM, wanachama wa CCM na viongozi wa CCM, nataka niwaambie kwamba rais huyu sio rais wa CCM, ni rais wa Wazanzibari.
Mna wajibu wenu kama chama kumshauri, kumwelekeza, lakini ana wajibu wa kumtumikia kila mmoja katika Zanzibar yetu. Kupitia kauli hiyo, na waomba Wazanzibari wenzangu tukubali kwamba rais amepatikana. Ni wakati sasa wa kumuunga mkono ili kutimiza yale majukumu ambayo tumemtwisha. Kwa lugha nyepesi, Waswahili tunasema alomo wa baba ndo alomo wa mama, alomo wa mama ndo baba.
Mimi kama mgombea urais nilipata kura 142. Sasa kwa hili ninachoamini kwamba Wazanzibari wangeweza kunipa kura hata mbili au wasinipe hata moja. Kwa hili niseme shukurani kwa TLP, niseme shukurani pia kwa vyama vyote kwa umoja wetu. Hilo la kwanza. La pili, zimezungumzwa hapa lakini nataka nirudie hili hili. Wananchi wa Zanzibar, uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha. Tushikamane kwa pamoja, tuijenge nchi yetu, tutoke hapa tulipo ili tuendelee mbele.
This is our YouTube channel. Click the like button, write your comment, and don't forget to subscribe. Island TV TZ.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.